Kukiukwa kwa sheria za usalama kwenye uwanja wa ndege wa mji wa Sumbawanga kunakofanywa na baadhi ya wananchi ni moja ya changamoto zinazowakabili watoa huduma wa uwanja huo, ambapo baadhi ya wananchi wamekuwa wakikatisha kwenye eneo hilo licha ya kuelimishwa, lakini pia kupewa tahadhari juu ya usalama wao. Sami Kisika na taarifa ifuatayo.
Wa eneo kama hili ambalo ni muhimu kwa usafirishaji wa anga ni eneo ambalo linachukuliwa kwa tahadhari kubwa sana, lakini wapo wananchi katika mkoa wa Rukwa hususan katika mji wa Sumbawanga ambao wamekuwa wakibadili matumizi ya uwanja huu kwa kupita ndani ya uwanja. Hizi ndizo sababu wanazozielezea wananchi hao kuwa ni kwa nini wakipita katikati ya uwanja huo.
Eneo la uwanja wa ndege lipo katikati ya mji mno. Labda kwa mawazo yangu, yani kama kungekuwa eneo lingine yani ambalo lingefaa nje kidogo na mji, kama wale Wasongwe Mbeya walivyowekea uwanja pale.
Kwao ambao tunaishi huku mpaka ukazunguke huko wakati unaenda mjini au unakuja eneo hili, kwao inakuwa shida.
Kikao cha bodi ya barabara ya mkoa wa Rukwa kinawataja wananchi 97 kuwa ambao walikuwa maeneo ya karibu na uwanja huu kwamba wapishe eneo hili, na tayari fidia ya jumla ya shilingi bilioni 3.7 imekwisha lipwa kwa wananchi hao. Kwa kinachosubiriwa ni kuanza kwa kazi ya ukarabati wa uwanja huu.
Atakayefanya kazi hiyo ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa Sumbawanga kwa kiwango cha lami, ambaye ni Sino Shine Overseas Construction and Investment East Africa Limited.
Huu wa ndege, ndugu wajumbe, utafungua na kuongeza fursa mbalimbali za kiuchumi katika mkoa wetu kwa kutumia ndege zetu wenyewe.
Uwanja huu ukikarabatiwa na ukikamilika una faida kubwa sana hasa kwa mkoa wa Rukwa, lakini pia utatoa huduma mpaka nchi za jirani. Hapa kuna abiria ambao wanakuja kutoka Kongo, kutoka Zambia, wanaulizia kama kuna ndege hapa, lakini mara nyingi tutawaambia kwamba hapa hakuna ndege, wanaenda Songwe. Kwa uwanja ukikamilika, kwa kweli hata uchumi wa mkoa utapanda. Biashara pia itakuwa ni nzuri sana kati ya sisi na nchi jirani.
Na ukarabatiwa kwa uwanja huu ambao unajua kugharimu zaidi ya bilioni 55.9 itakuwa ni mkombozi kwa wakazi wa mkoa wa Rukwa ambao wamekuwa wakisafiri kitambo kirefu zaidi ya kilomita 320 kwenda katika uwanja wa ndege wa Songwe ili waweze kupanda ndege angalau kufika Dar es Salaam na hata nje ya nchi. Kutoka katika uwanja wa ndege wa mjini Sumbawanga katika manispaa ya Sumbawanga, Sami Kisika, Azam News.